Hakuna njooni katika swala bwana, njooni katika la. Mtu ajifundishe ile adhana iwe kwa lugha ya nini? Ya Kiarabu. Ndio pale tunaposema lugha yetu sisi Waislamu ni Kiarabu, kwamba lazima kila mmoja afanye bidii kuijua lugha yake. Isiwe unajua lugha za watu tu, lugha yako huijui. Leo hapo kama tutafanya sensa ya kujihesabu, wanaojua lugha ya watu sio wao na wasiojua lugha, wanaojua lugha yao wao, basi tutapata ni watu wachache wanaojua lugha ya Kiarabu. Wengi wao hajui lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu kwa wewe Muislamu ndio lugha yako, kwa sababu Qur'an imeshuka kwa hivyo, mtume wako amekuja kubainisha kwa lugha hiyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitajika sana kama Muislamu ujue mifumo ya Kiarabu. Kwa hiyo adhana iwe kwa lugha nini? Ya Kiarabu. Sharti ya sita na ya mwisho, aljahru bihima idha kana li jama'atin, kudhihirishwa adhana itapokuwa kwa nini? Kwa ajili ya swala ya jamaa. Ikiwa kwamba sio swala ya jamaa, mtu umekuja, tumeambiwa sunna kabla ya kuswali mtu uadhini uqimu, uko peke yako umekuja kuswali, kisha ukaanza Allahu akbar Allah, watu wote wakusikie, hiyo inakuwa hata haihitajiki. Mwenyewe unaadhini Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna rasulullah, ashhadu anna rasulullah, hayya ala salat. Ni sunna kufanya hivyo, lakini inakuwa kwa sauti ya chini. Ama kunyanyua sauti, aljahru bihima, kunyanyua sauti kwa ajili ya adhana na kwa ajili ya iqama lazima iwe na hii sharti ambayo ya nne tuliyosema kaunuhu min wahid, ambayo watu ambao wanaofuatilia mambo ya kifiqhi aweze akaadhini afu akakimu mtu mwingine. Wanafuatilia sana watu ambao wamejijenga katika ibada, yule aadhiniaye ndio akimiaye swala, labda otherwise itokee tatizo, jambo la dharura, sawa. Lakini kuna miji hapati sunna kama hiyo, utakuta na adhini mtu akimwangalia yupo watu wanainuka Allahu akbar Allahu akbar, anakimu. Lakini sharti jamani, maana sio sunna, sharti ndani ya sunna hii ya adhana nini? Kaunuhuma min wahid, kuwa hizo adhana na iqama zitoke kwa mtu huyu mmoja, kwa maana kwamba ni sunna anayoadhini ndio aqimu. Ndio maana nyingine wale bwana kubwa akikwepa kuswalisha huwa anaadhini haraka haraka na kukimu. Sasa kwa bwana mimi adhini nimekimu bwana, wewe swalisha, kwa maana kwamba anaotakiwa kuadhini na kukimu ni mmoja, kisha kuswalisha masala mengine. Hizo ndio sharti za adhana, itendeke ile adhana. Kuna sharti pia za yule mwenye kuadhini, pia vitu viwili mbali. Hiyo ni sharti nini ya adhana? Ile adhana yenyewe inatakiwa ifanywe vipi? Iadhiniwe kwa sura kama hiyo tuliyoisema kwamba inatakiwa mwala baina kalimati, sio unaazina ashhadu afu nakaa anna ilaha illa Allah. Kama itakuwa una tatizo la pumzi, bora waadhini wengine, au kaadhini ashhadu la ilaha illallah afu kaa kimya, inatakiwa kidogo mwalatu bainahuma urfan. Lakini kisha tartib, sharti ya pili kupanga ile adhana ni sharti ya pili. Dukhulul waqt, ndio maana lazima uchunguze sana kuingia kwa wakati ndio uadhini. Mara ukiadhini kabla wakati utakuja kuwatia watu mashaka. Ndio ile mmoja alitoka akaona alfajiri kweupe akaadhini, kumbe bwana ni saa 8. Watu wameshtuka, leo kuna jambo na nini, kuja anawashangaa yeye, baada ya watu yeye ndo ashangalie, yeye ndo anashangaa watu, mbona mnashangaa shangaa mwingie masjidi na nini? Kuja kuangalia time aliyoadhini ni kabla kabla kabisa, maana yake tena adhana ya pili ya kwanza pia wakati wake ulikuwa hujaingia. Kwa hiyo adhana ni kitu kikubwa, lazima ingie wakati. Sharti ya nne, kaunuhuma min wahidin, kuwa inatoka adhana na ikama kwa mtu huyu mmoja, ndiyo sunna. Kama tunataka tuepushe sunna hii kuiwa ifanyike, basi ukikosa sharti, maana ile sunna yenyewe nzima imeharibika. Ayakuna bila arabia, kwa Kiarabu ni sharti ya tano. Ya sita, aljahru bihima idha kana li jama'atin, ikiwa kwa ajili ya swala ya jamaa adhana lazima idhihirishwe. Ndo zamani walikipanda watu juu ya msikiti, kwa sababu adhana itakuwa ifanyaje, idhihirishwe. Sharti za muadhini ni nne. Ya kwanza kabisa awe Muislamu anawadhini, fala yasihu min kafirin au murtaddin, aisi kwa mtu alokafir au mtu alortadi.
Haya, hukumu swali linakuja, je, ikiwa yule mtu ni kafiri afu ameadhini, hii ni sharti kwamba yakusihi nini adhan. Ikhtilafu kwa maulama. Maulama wengine sasa kwa mujarrad wa kuadhini amekonvert Uislamu, lakini kwa murtad maana yake anakuwa yeye amepata nini? Amepata kama kufanya mchezo mpaka nia yake, kwa sababu alikuwepo alafu akatoka. Ama kwa mtu kafiri akiadhini, ikhtilafu, wengine wakasema ndio moja kwa moja ameshakuwa Muislamu, wengine wakasema la, innamal a'malu binniyati, mpaka aingie kwa nia. Sharti ya pili ya tamyiz, kwamba yule anaadhini awe ni mumayyiz. Haisharti kwamba awe baligh, lakini awe mumayyiz. Fala yasihu mimman la tamyiza lahu, haisihi swala kwa nini adhana kwa yule ambaye hana upambanuzi, yani hajakuwa mtu wa upambanuzi. Haya, tujiulize upambanuzi unajulikana vipi? Kwenye Uislamu umedhibiti kwamba tukitaka kumjua huyu mtoto sasa ni mpambanuzi, umejalia moja ya vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kwamba kuwa anaweza kula mwenyewe, akanywa mwenyewe na akajasafisha mkono wake mwenyewe. Hiyo anasema ni moja katika alama ya tamyiz. Alama ya pili, moja ya nyingine ya tamyiz kwamba huyu mtoto mutamayiz ni kwamba akienda kule msalani kufanya haja anaweza kujitambisha yeye mwenyewe, yani akafanya usafi yeye mwenyewe. Hiyo anasema ni alama ya pili ya nini? Ya tamyiz. Alama ya tatu ya tamyiz kwamba kufikia miaka 7. Baadhi ya maulama wamesema kufikia miaka 7 ni katika moja ya tamyiz, lakini tamyiz inayokusudiwa haswa ni zile kwamba mtoto anaweza kula yeye mwenyewe, au anaweza akaenda kustanji na kufanya yeye mwenyewe shughuli zote. Hii ndio tamyiz. Katika Uislamu inaangalia sana tamyiz, haiangalie umri. Ndio maana hata maswahaba walipatikana waliswalisha wadogo wenye miaka 8, 7, kama Abdullah ibn Abbas aliswalisha watu na miaka 7, kwa sababu alikuwa na tamyiz, ile elimu yake ilikuwa iko juu. Kwa hiyo tamyiz haisihi adhana kwa mtoto mdogo, lakini kama ni mumayyiz anaweza kupambanua hata kama akiwa na miaka 5, miaka 7, 8 anaweza kupewa kuadhini. Kwa hiyo isije ikawa kwamba bwana adhana leo haijaenda, nini bwana kaadhini bwana yule fulani. Tukimwangalia haya, huyo fulani anaweza kula mwenyewe, anaweza kunywa mwenyewe, anaweza, basi imefaa, adhana ishasihi. Hiyo ni sharti ya yule muadhini. Sharti ya tatu ya muadhini adhukura, fala yasihu min untha au khuntha bikhilafu liqama. Adhana yatakiwa anaadhini awe mwanaume, asiwe mwanamke. Lakini ibtilaa ya zamani zetu wako wanawake wanajitoa, wanatuma maklipu ya adhana kwa nao wanaadhini, lakini haitakiwi wao kuadhini kwa swala maahuda fil Islam. Iqama inawezekana, fala yasihu min untha, yani yasihi adhana kutoka mtu mwenye alam mwanamke untha au khuntha au mtu mwenye ala mbili ajulikani hii kiume au kike. Bikhilafi liqama fatusannu minhuma linafsihima au lijamaati nisa, itasuniwa kwa wao iqama kwa wao wenyewe wakiswali au wakiwa wanaswali katika jamaa ya nani, ya wanawake wenzi wao. Hii ndio ilivyokuja kwamba adhana kwa wao nini haisuniwi. Inachosuniwa nini? Iqama. Wakati gani? Wakati walipokuwa wao wenyewe wako pale na wanawake wenzio, kwa sababu asli ya adhana ni i'lam, kujulisha. Sasa mwanamke hawezi akafanya i'lam kujulisha watu, bali wakiwa pale ndani inafaa iqama, kwa sababu istinhadhi sala, kwa sababu ya kusimamisha nini swala. Allahu ta'ala alam. Mpaka hapo tutasimama. Sharti ya nne, an yakuna arifan bidukhuli alwaqti, yule mwenye kuadhini lazima ajue, awe ni mwenye utambuzi wa kuingia wakati, awe ni mtambuzi wa kuingia wakati, ima kwa kuangalia saa au kwa jedwali lililowekwa au kwa namna yote, lakini awe na utambuzi wa kuangalia saa. Ikiwa ataadhini mtoto mdogo utamuona mtamayiz, lazima amesaidiwa, bwana, haya wakati sasa umeingia, kaadhini. Lakini sharti ya muadhini kwamba yeye mwenyewe awe na uwezo wa kutambua uingiaji wa saa. Kutokana na wakati tutasimama hapa, Allah akituwafikia tutakuja kueleza sasa suna nyinginezo za Kuna vitu vidogo dogo sana havijulikani, tunaulizwa. Ndio maana nimependa nirefushe kidogo ya adhana. Kuna mambo ya hauqala huku mbele utakuta kama mtu akisema as-salatu khairun minan nawm ajibu vipi? Ndio huku pia anakuja. Ndio tuvieleze vitu kwa sababu ndio ibada yetu ya kila leo. Tuijue ili tusibaki katika mshangao, au watu maalum ndio wanaweza kujibu ile adhana. Kwa hiyo tutaja kusoma zile sunna na adhan, mtu akiadhini katika kitu gani, alfajiri kuna kwa neno gani linaongezeka, kwa nini limeongezeka. Kuna vile inaitwa tarjii, tutaelewa nini maana ya tarjii. Kuna dua baada ya adhana ikoje, kisha salatu an-nabi baada ya adhana inakuwaje hukumu yake, kisha tuje katika iqama na tuingie katika suna baada ya nini ya swala. Kwa hiyo kuna suna baqiyat sunna lati kabla sala, tutaje kuzieleza pia Mwenyezi Mungu akituafikia. Kwa hiyo machache tujalie miongoni ambao yastamuna alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Naam.
Udhu awe nao
Naam.
muadhini awe na udhu.
Sio sharti, lakini sunna. Unaona katika sharti hatujaitaja kwamba sio sharti. Mzee anauliza kwamba je, mtu lazima awe na udhu anaposoma adhana? Adhana inasihi bila ya udhu, adhana inasihi bila udhu, lakini sunna huwa na udhu kwa sababu ni jambo la ibada, shaair. Kila ukiwa na udhu ndio kitu kizuri. Baadhi ya maulama wamesema kuwa na udhu ni muhimu zaidi ikiwa katika swala ambayo inaandamia nini? Inaandamia iqama. Katika swala ambayo ina mfano watu wamechelewa kuswali, au katika swala zile takdim na kama amechanguka udhu lazima akatie udhu kwanza akikimu ili au akiadhini iwe imeendana, lakini sio sharti kwamba uwe na udhu. Allahu ta'ala alam. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fi din wa 'allimna at-ta'wil wa tafasir warzuqna al-'amala fihi ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar birahmatika ya ghaffar. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.